Sisi amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipata nafasi ya kutoa salamu kwenye usharika ule na ndugu yangu mmoja kutoka kule Zambia, mchungaji, kwa tukatoa salamu kwa niaba yenu. Kwa hiyo na wenyewe wanajua kabisa kwamba kuna usharika unaitwa Yerusalemu huko Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niliweza kuonana na mchungaji Eliona wa Kijitonyama. Nilimtembelea ni katika kubadilishana mawili matatu, na hii nilimuomba kwamba tuwe na uhusiano nasi. Alikubali kwamba kwa hapo baadaye naye tutakuwa na uhusiano pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafuta namna ambavyo tunaweza kuwa tuna mahusiano na ndugu zetu wengine, alafu tukaona furaha siku nyingine na sisi tukasafiri tukaenda huko tukajifunza hata wenzetu wanafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu. Pia tuna ndugu yetu anaitwa Sinkala, yeye ni mwanajeshi, yuko kule Dar es Salaam. Tulipoonana kule Muhimbili tukaanza urafiki, na tulipoanza urafiki nikasema hii Sinkala ni ya Sumbawanga, nikasema ni kweli. Nikamwambia, he, unafanya nini huko? Akaniambia hivyo, akasema lakini kanisani mimi ni mwalimu wa kwaya, ninasali usharika wa Kurasini. Nikamwambia sasa unaonaje kuanza urafiki? Kwa hiyo nilipoenda, kwa hiyo akaniconnect na viongozi wake, nimeongea nao viongozi wa kwaya, wamekubali mwaliko huo, wanasema Pasaka ya mwaka kesho wanaweza wakawa hapa. Kwa hiyo nimewaomba sasa nisianze mimi kwaya, nimeiomba waanze mahusiano na wale, lakini wale wamekubali. Kwa hiyo nataka kuandika barua. Kwa hiyo nimewambia kwaya, mkikae kikao, mkikubali tuwe urafiki, mkubali ninyi ili tuandike barua yenu, sio mimi mchungaji, ninyi mtaandika barua, mimi nitapitisha, tuanze mahusiano waje. Kwa hiyo tunatengeneza kitu. Kwa hiyo sikwenda kutibiwa tu, ni neema ya kwamba hiyo sasa nimeenda pia kukuza mahusiano na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzetu wanajua kujitolea sana. Mchungaji alisimama ndani ya dakika 10 akasema kule kwetu tunajenga hospitali, wazee wamenitembelea, wameniita mimi ni Freemason kwa sababu ninajitolea sana kanisani sana, amepata wapi hii hela? Sasa akasema Freemason mje muone leo, washarika wangu ndio wanaonisaidia. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 aliposema jamani, naomba hawa wazee wajue kwamba ni ninyi mnaonisaidia, niombe mchango wenu. Ndani ya dakika 10 zilipatikanika milioni 100. Nasema ha, milioni 100 zikapatikana. Yaani watu wanajitoa milioni 10, milioni 20, milioni 5, laki 5, sijui ngapi, mpaka zimefika. Sasa hapo ametoa ni kwa ajili ya kumsaidia mchungaji, bado sadaka zao ziko pale pale. Waliposema fungu la 10, kanisa lote huu madhabahuni. Haya, shukurani ya pekee, wote wameshakuja madhabahuni. Sadaka ya ngapi? Ya tatu kwa siku hiyo. Sasa ni sadaka ya tatu, wote wakaja. Akasema haya, wenye sadaka ya siri wote wakaja kanisani, kila mmoja na siri yake, ameleta na sadaka. Huyo huyo alikuja akatoa kumuunga mkono mchungaji. Huyo huyo amekuja tena anatoa fungu la 10. Huyo huyo amekuja tena anatoa shukrani ya pekee. Huyo huyo tena amekuja anatoa bahasha yake ya ahadi. Sadaka ya ngapi? Ya nne. Aliposema wale ambao wana sadaka sijazitaja waje mbele, wakaja, hazina jina, wakaja mbele kutoa sadaka. Na mimi nikashangaa kwa nini wamekuja na sadaka, wala sio shukrani ya pekee, wala sio shukrani ya juma, wala hakuwa mchango wa ile sadaka ya kwa ajili ya mchungaji, wala haikuwa ahadi ile, wala sio ile ya pekee. Wamekuja wanasema, yani wana jambo lao yani, hapo wamekuja wametoa. Nilimshangaa Mungu sana. Mwishoni akasema, jamani, jengo letu linaendelea hapo, wanaohitaji kuja kujenga wiki hii. Wakaja tena karibu nusu ya kanisa wametoa michango yao ya jengo. Wale wale.
Nilimshangaa Mungu sana. Nilimshangaa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muungane na mimi kumshangaa Mungu. Kwa nini hawa watu wanajitolea namna hii na wamebarikiwa sana? Kwa nini wanabarikiwa? Ni kwa sababu wamejua namna ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia katika Mambo ya Walawi 27:30, 27:30, Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Walawi 27 mstari wa 30. Tena zaka yote, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika msingi wa hapa nasema, tunaposema kama ni mbegu ya nchi, maanake jambo lolote ambalo Mungu amelifanya ambalo wewe ukalikaleta mbegu limezalisha, anasema zaka yote kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni matunda katika nchi, ulifanya kazi tukazaa matunda ya nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba katika hayo yote ile sehemu ya 10 anasema ni ya Bwana, ni takatifu ya Bwana. Kwa hiyo kama wewe umezalisha mbegu yoyote, yawe ni maharage, yawe ni mahindi, ziwe sijui ni njegere, sijui ni nini, ile sehemu ya 10 ni ya nani? Ni ya Bwana. Ni mimi nasema au ni Biblia jamani? Si mnasoma huko huo mstari? Ni Biblia inasema. Inasema ni ya nani? Tuseme kwa sauti, inasema ni ya nani? Kwa hiyo wewe sasa unaanza kujimegea, unaifanya ya kwako, kumbe Biblia imesema ni ya Bwana. Na mimi nimekuja tu kulisema hili kwa sababu Yesu akasema, mimi nimekuja na katika kuja kwangu wala sijaja kuitambua Torati. Torati hii inasema. Sasa wewe unaitambua Torati ni nani? Wakati Torati imesema sehemu hiyo ya 10 ya mbegu ya kila mbegu ya nchi unayofanya ni kwa ajili ya Bwana. Hapa anasema ni takatifu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 anasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo ulitoa mwaka jana, mwaka mwingine utatoa na miaka mingine utatoa, alimradi wewe upo duniani na unalima na unazalisha na unafanya biashara na unaweka mshahara wako unapata. Kwa hiyo hilo ndio shamba lako. Kinachotakiwa usiache kutoa zaka ya fungu la 10 mwaka baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka 11 mstari wa 42, Luka 11 mstari wa 42. Sasa kama mlikuwa hamna spidi ya kusoma Biblia, tutawaita wale wa Baptisti. Tayari walikuwa wameshapata saizi mstari wa Baptisti. Tayari tumefika hapo Luka 11 mstari wa 42. Tayari mmeshafika? Anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo kwanza, hayo ya kwanza, bila kuacha hayo ya pili.
Yaani yale ya kwanza ya kutoa zaka kwa ajili ya mnanaa, mnatoa zaka. Kwa ajili ya mchicha mnatoa zaka. Kwa ajili ya mboga mboga mnatoa zaka. Lakini mmeacha upendo nyie. Kwa hiyo iliwapasa haya ya kwanza kuyafanya, ya kutoa zaka katika haya mnayoyafanya, halafu na pia na upendo muwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wakulima wenzangu wa mboga mboga wasifikiri wameachwa kwenye fungu la kumi. Sasa mimi nauza mchicha tu, zimetajwa huko hapa. Mboga mboga tu zimetajwa ziko hapa. Mimi nauza mnanaa, zimetajwa huko hapa. Kwa hiyo hakuna mahali pa kukwepa. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona havina thamani, lakini Mungu anataka nini? Fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesoma fungu la kumi kwenye Agano la Kale, lina mafundisho mengi na maandiko mengi. Mimi nimechukua haya kama mfano. Alafu na kwenye Agano Jipya muone kwamba Yesu naye amesema, mimi kwa kuwa ili kuthibitisha sikuja kuitangua Torati, na mimi Yesu nasema mmefanya vizuri kutoa fungu la kumi kwa sababu ni Torati imeagiza kwa ajili ya mchicha na hicho mlichofanya na mbegu, na mimi nasema msiitangue Torati, na mimi nimekuja kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi tukisema Bwana Yesu asifiwe, tunasema amina iwe hivyo. Maana yake Torati ambayo Yesu na yeye alisema na mimi naifuata, ni lazima na sisi tuifuate. Haleluya nyie watumishi. Haleluya nyie watumishi. Katika Walawi 27 tuliposoma ile 30, sasa mstari wa 34 unasema hayo ndiyo maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai. Hayo ni maagizo. Lawi 27:34. Hayo ndiyo maagizo. Narudia hili neno, kwa nini tunasema ni maagizo? Mimi zamani wakati tunafanya kazi serikalini, nikishasema kwamba ni agizo la rais, kilichofuata sisi tulioko huku chini ni tunafanyaje? Ni kutekelezaji tu. Hivi kuna mjadala? Nyie mlioko serikalini, nikishasema kwamba hili ni agizo, kuna mjadala? Sisi tunaingia kwenye nini? Kwenye utendaji. Yuko na mwalimu mwenzangu hapa. Yaani akishasema, nikishaambiwa kwamba hii tukikaa kikao kujadili, tunajadili namna ya kufanyaje? Ya kutekeleza. Sio namna ya kupinga agizo. Tunakaa kikao namna ya kufanya utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mkristo inakuwaje unaambiwa kwamba haya ni maagizo? Maagizo yanasemaje? Tena katika zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Ni ya Bwana. Hili ni agizo au ni ombi? Ni agizo. Sasa wewe agizo unaweza kujadili, nitoe haya mahindi sehemu ya kumi au niache? Nitoe au niache? Nitoe au niache? Ah, bwana acha wewe. Alafu itapunguza sana, wewe achana nayo hiyo. Labda jipange mwakani. Aha. Unajadili agizo. Halafu unakaa na Roho Mtakatifu anakuambia, lakini mchungaji alisema ukatoe. Mchungaji alisema tena na Roho Mtakatifu anaanza kusingizia na mchungaji. Sio mchungaji aliyeagiza, ni Biblia imesema. Halafu sasa ile tuliyosoma ile Kumbukumbu la Torati anasema usiache. Halafu neno linakwambia mchungaji alishakufundisha. Tena nikusisitiza anasema usiache. Ni Biblia alisoma, usiache. Halafu wewe unaacha. Usiache bwana, acha bwana. Usiache, acha bwana. Usiache, acha. Mnabaki mnabishana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabishana na maagizo. Na mimi nimekuja leo nataka tuongee kwa upendo kabisa, kwa upole. Unaona haya maagizo. Na Yesu amesema sijaja kutangua Torati. Na ole wake atakayetangua hata yodi moja tu ya Torati. Moja tu akitangua, huyo atakuwa mdogo sana katika ufalme wa mbinguni. Lakini yule atakayekuwa amewafundisha watu ukweli, halafu akaingia watu akaingia kutenda, maana yake huyu atakuwa ni mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Na mimi natamani niwe mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Niwaambie ule ukweli kabisa ambao ninyi wenyewe mkifanya mjijue ninyi wenyewe itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatufundisha sisi tuwe ni watu wa kutoa sadaka. Kama nilivyosema, hao watu wa Kimara wakisema sadaka hii watu wanamwagika madhabahuni, wakisema sadaka hii watu wanamwagika madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu wamejifunza kwamba kutoa sadaka Ni agizo la Biblia, na kwa sababu ni agizo la Biblia linawataka watoe kwa moyo wa kupenda, tena watoe kwa moyo wa ukunjufu, wala sio ugomvi. Yaani wewe tunakwambia bwana, hapa tuna sadaka ya ujenzi, wewe unaanza kukunjana uso. Tunasema tuna sadaka kwa ajili ya bomba, wewe unaanza kukunja uso. Sikiliza maandiko yanavyosema katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Leo niwapitishe kidogo kwenye maandiko mwe mnasoma ili msije mchungaji alikuwa anatupiga piga tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani amepaona? Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mimi kwangu nimepaki huku, nataka leo msome nyinyi. Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nani amepaona? Karibu some kwa sauti kubwa.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Amen. Hapo hapo. Yaani hapa ndio maagizo. Yaani Mungu anamwambia Musa, uwaambie hawa wana wa Israeli, yeyote ambaye atataka kutoa sadaka awe na moyo wa kupenda. Awe na moyo wa kupenda. Alafu akishakuwa na moyo wa kupenda, huyo mwende mkatoe sadaka kwake. Alafu hiyo sadaka mnayotaka kwake sio ya kwake yeye anayetoa sadaka. Unapotoa sadaka wewe ni ya nani? Na tuseme kwa sauti, wewe unapotoa sadaka, hiyo sadaka ni ya nani? Ni ya Mungu. Usiseme mimi naenda kutoa sadaka yangu. Ukishahiari kwamba ngoja nimtolee Mungu dirisha, tayari bado sio sadaka yako tena, ni sadaka ya Mungu. Ngoja nikamletea Mungu kiti, tayari hapo sio sadaka yako, ni sadaka ya Mungu. Ngoja mimi nitoe mchango huu kwa ajili ya bomba, tayari pale sio sadaka yako, ni sadaka ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nawafundisha namna ambavyo moyo wako ukishahiari tu kutoa sadaka inabadilika kuwa kutoka kwenye mawazo yako yanabadilika tayari, inakuwa tayari lile ni jambo la Mungu. Ndio maana Mungu anasema kumbe ile sadaka mimi nilikuwa nafikiri ni ya kwangu, kumbe sadaka ni ya nani? Ni ya Mungu. Ndio maana anasema nenda mkatwae kwake sadaka yako. Haleluya, haleluya! Je, watumishi, yaani mimi nilipokuwa nasoma haya maandiko mwenzenu, ninabaki ninashangaa sana kwamba yaani mimi nilifikiri najitoa sadaka yangu, kumbe ni ya Mungu. Halafu nikaingiwa na furaha, nikaingiwa na amani kwamba la, kumbe kile nikijitolea tu kufanya jambo lolote la sadaka. Kuna mtu mwingine alijisafisha, alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe, halmashauri ya Mpimbwe. Kama wale wanaosikia, kuna halmashauri inaitwa Mpimbwe katika mkoa wa Katavi. Sasa yeye bwana alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri. Asubuhi saa 1 yeye ameshafika kanisani, anachukua kitambaa anafuta viti vyote vya kukalia Wakristo. Halafu yeye ni mkurugenzi wa halmashauri. Yaani yeye anawakua idara, anawaagiza, halafu na kuwafuatilia, na walimu wote wako chini yake, watu wote wako chini yake, wanakijiji wako chini yake, madaktari wako chini yake, na wakuu wa idara wote wako chini yake. Yaani halmashauri nzima iko chini yake. Halafu anawahi asubuhi kwenda kufuta viti wakalie, yaani afute viti wakalie Wakristo wenzake. Ni mkurugenzi, ilikuwa ni sadaka yake. Anatoa sadaka za kifedha na anatoa sadaka ya usafi. Kumbe ile sadaka aliyokuwa anatoa ya kufanya usafi, alikuwa anatoa kufanya usafi kwenye nyumba ya Mungu, ni sadaka yake aliyoamua kutoa. Hey, yeye alijiona anatoa sadaka yake, kumbe ni sadaka ya nani? Kumbe ni sadaka ya Mungu. Kule kujitoa tu kufanya usafi ni sadaka ya Mungu. Sasa unawaambia tutafanya usafi jumuiya fulani, unashangaa hawajajua kwamba ile sadaka ya kuja kufanya usafi ni sadaka ya Mungu. Hawajajua, wanaona tu ni sehemu tu ya kwenda kufanya kule kanisani. Kwanza katibu ametusumbua, anatoa matangazo, yani nini, wanakasirika na nini. Ni moyo wa kupenda huo. Njoo fanya usafi kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anachokitaka. Fanya kwa moyo wa kupenda. Unapofanya kwa moyo wa kupenda, Mungu anapenda, anasema huyu mwanangu Ametoa sadaka yake na imebadilika kutoka kuwa sadaka yake imekuwa sadaka ya kwangu mimi Mungu. Na inapokuwa sadaka ya mimi Mungu, nitawaambia baadaye kitakachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona tunafuatana pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kama umetoa kwa moyo wa kupenda, unaweza ukatoa moyo wa kupenda lakini sio moyo ulio mkunjufu. Yaani ukatoa kwa moyo wa kupenda lakini sio moyo wa ukunjufu. Ndio maana akamwambia Paulo, waambie Wakorintho wa pili 9:6-7. Wakorintho wa pili 9:6-7. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 mpaka 7. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kwa kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu humpenda mtu yeyote anayetoa sadaka yake kwa moyo wa ukunjufu. Ukisema mimi napanda haba, utavuna haba. Ukipanda kwa wema, utavuna kwa wema. Na ukipanda kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukiamua kupanda haba, panda haba, utavuna haba. Na ukipanda kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu. Napo nikiwauliza kwamba kama mtu ambaye ni Mluteri anajua kabisa Mluteri kwamba yeye anajua kwamba Biblia ni neno la Mungu, na kama Biblia ni neno la Mungu, kwa maana Agano la Kale na Agano Jipya ni neno la Mungu. Hiyo ndio inaitwa Torati yetu ambayo iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hivi vitu hivi vinafafanua kutoka kwenye Agano la Kale, vimekuja pia kwenye Agano Jipya, ili muone kwamba si maneno ya mchungaji bali ni maneno ya Mungu. Nilikuwa nasisitiza kutoa kwa moyo, kwa hiari na kwa moyo wa ukunjufu. Ndivyo maagizo ya Biblia. Sasa wewe ambaye unachukiaga kama mimi, yaani mimi nachukiaga kweli wakiniambia habari ya sadaka, kasirika kabisa. Wangapi wanakasirikaga kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa. Sikiliza niwaambie, sisi tulipokuwa tumehamia kule Mpanda na mama mchungaji, tumefika pale tukaweka nadhiri ya miaka miwili. Tukasema Mungu, tutakutumikia kwa miaka miwili bila kufanya jambo lingine lolote la maendeleo yetu, ila baada ya miaka miwili ututendee muujiza wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukahimiza watu wale, tukawa tunawahimiza umuhimu, nguvu iliyoko katika sadaka. Tukawa tunawafundisha watu wa Mpanda nguvu iliyoko katika sadaka. Tulipowahimiza, kila mtu aliyekuwa amegusa madhabahu kwa sadaka zake katika usharika wa Mpanda alikuwa anafanikiwa, na walifanikiwa sana, na pamoja na sisi. Ile miaka miwili tuliyomtumikia Mungu, sisi tulisema hivi, kuna lango liko kule la kuingilia. Kwa hiyo kwenye lango lile tukasema, Mungu, sisi tunasimika nguzo. Ile nguzo ilikuwa inalipiwa 500,000 kila nguzo. Kwa hiyo mimi nikatoa nguzo yangu 500,000. Mama mchungaji akatoa nguzo yake 500,000. Tukasimamisha zile nguzo mbili. Alafu tukaweka nadhiri yetu, tukasema, Mungu, yeyote atakayeingia na kutoka katika lango hili, atakayejaribu kulivunja kanisa lako avunjike yeye. Usharika wa Mpanda unasumbua mpaka leo hii. Kila wanapotaka kuuvunja hauvunjiki. Kwa nini tuliweka sadaka? Tena tulitoa kwa moyo wa kupenda, tena tukatoa kwa moyo uliokunjuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile miaka miwili tumejenga nyumba yetu, mpaka watu wakashangaa kwamba ametoa wapi hela. Maana yake mimi kwanza nilikuwa sionekaniki site muda wote, mama mchungaji yuko site. Mimi nikifika na wasalimia tu na wafuta habari zenu, salama. Anaona mama mchungaji anatoka, tunakuja tunateta, tunaondoka. Sasa wanamuuliza mama mchungaji, Huyu mume wako yuko wapi? Kila siku uko na sisi hapa. Anasema, mbona huyu anakujaga na wasalimia hapa kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mume wako? Ndio, ndio mume wako. Hapo anajiuliza, hivi hizi hela mnazitoa wapi? Ni nadhiri tuliyokuwa tumeamua miaka miwili hatufanyi maendeleo yetu, tunamtolea Mungu sadaka tu, tunamtolea Mungu sadaka tu, tunamtolea Mungu sadaka. Baada ya mwaka ule tukajenga nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Nataka niongee na wale wanaokasirika kama mimi. Wale wanaotaka kukasirika kama mimi wakati wa kutoa sadaka. Hagai mstari wa 2 mpaka mstari wa 12 nitakuwa napita hapo. Hagai. Fungua Hagai. Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 2. Nitakuwa narejea ili muone nitakavyokuwa nasema. Hasemi mchungaji. Na mimi leo nataka nijitetee sana. Biblia iseme. Mwongoza mchungaji anasema huyu mchungaji ana noto. Zinatoka huko wala sina za kichwani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jamani, mmeshafika hapo kwa Hagai? Anasema hivi, wale wanaokasirika, wale wanaokasirika, mnapanda mbegu nyingi, mavuno yanakuwa kidogo. Hagai 1 mstari wa 6. Hagai 1 mstari wa 6. Mnapanda mbegu nyingi, mnavuna, mavuno yanakuwa kidogo. Kwa hiyo kwenye eka moja ulitegemea gunia 30 za mahindi, yanatoka 5. Kwenye maharage mlipanda debe zima hapo shambani, si mlipanda hapa nyuma. Mwambie wakwaya walivuna kiasi gani? Mnapanda mbegu nyingi, halafu mavuno yanakuwa kidogo. Ningekuwa naongea na wafanyabiashara nikasema unawekeza mtaji mkubwa, lakini faida yake inakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wa mboga mboga na wachuuzi wa samaki wote wale, kwa kila kazi unayofanya umewekeza nguvu kubwa, mtaji mkubwa, mavuno lazima yawe kidogo. Huo mstari umeuona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawaambia, Hagai anawaambia okay, ninyi mnasema sio wakati upasao kuja, mmeiacha nyumba ya Bwana imekaa katika hali ya kuharibika namna hii, wakati ninyi kila mmoja amekimbilia kwenye nyumba yake, mnapata mishahara, mmepata mishahara, mmeweka kwenye mifuko nayo toboka toboka. Anawaambia sasa, sikilini, mimi nawashauri kabisa kwamba mtafakari njia zenu. Ni Hagai anasema msitafakari njia zenu. Mimi nasema ni wakati upasao kuja, mnasema hapana, sio wakati upasao kuja. Anasema tafakarini njia zenu, tafakarini. Sasa kwa kuwa mmeamua kutangaza vita na mimi Mungu, ngoja na mimi niwaonyeshe sasa. Mtaji mkubwa, mbegu nyingi mmepanda, mavuno yanakuwa kidogo. Halafu mlitazamia vingi, vinatokea vichache. Yaani maana ile faida ambayo mlitegemea iwe kubwa, inakuja faida, vinakuja vichache. Maana inakuja faida ndogo. Mstari ule wa 9, Hagai, mlitegemea vingi, halafu vinakuja vichache. Kwa hiyo wewe pambana mwanangu, wanasema vijana, pambana mwanangu. Kwa hiyo pambana, na mimi nawaruhusu kabisa kama mchungaji, pambaneni muone kitakachokuwa kinatokea. Wekeza sana kwenye mtaji, halafu vinakuja vichache, mavuno yanakuwa kidogo. Kwa nini? Mmeamua kuwekeza kweli. Nyumba ya Bwana mmeiacha. Haleluya nyewe watumishi. Haleluya nyewe watumishi wa Yerusalemu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka leo tuambizane kabisa ili muone Mungu anataka nini kweli. Nawazisha huyo mtoto. Sikiliza mstari wa 9. Hagai anasema vichache hivyo vilivyoletwa nyumbani Mungu anavipeperusha. Yaani vile vile vichache vilivyokuja, kale kafaida kadogo kalikokuja, alafu uliko tumazao, tumagunia twako, tumaharage twako, tumahindi twako ulitoleta sijui nini, kwa sababu hukuleta ile fungu la 10, umebania kule nyumbani. Sasa pale ulipoviweka pale nyumbani, kwenye ndoo yako, kwenye sijui nini, kule unakojua wewe unapowekaka faida zako na unavyo mapato yako, kule unakojua, anasema Mungu atakachokifanya anavipeperusha. Anavipeperushaje? Sasa nifafanue. Anavipeperushaje? Mumewahi kusikia kuna vijamaa vinaitwa chuma ulete?
Mmevisikia nyie watu wa Yerusalemu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo, yale mapepo yanaitwa chuma ulete. Yale mapepo ya chuma ulete kazi yake ni kuchukua kila kitu ambacho wewe unakivuna. Wakati naishi kule Mbeya, kwa lugha ya kitaalamu ya kule Mbeya tunaita mago, yaani chuma ulete. Mwalimu, unajua hiyo sentence? Mago. Sasa wanatoa mimba changa za miezi 3, miezi 4. Zile mimba zinatolewa wakati wewe hujaleta sadaka ya kulinda mimba. Kwa hiyo watu wanaporomosha mimba yako. Unakuta mtu alikuwa mjamzito, ikifika miezi 3 4, mimba haionekani tena, imeyeyuka. Kumbe walishachukua. Wanasayansi hiyo, wakishachukua kule Mbeya hiyo sayansi, wanatengeneza paka. Wale paka unasikia wanalia kama watoto. Wangapi wameisikia? Wangapi kwa wameisikia hicho kitu tunachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaanza kulia kama watoto. Tunasema paka gani hawa? Yaani ni paka sio design. Wewe ukishaona wanapiga kelele hapo nje, tayari wanachukua vitu vyako. Wanavichukua. Sikiliza nyie watumishi wa Bwana, sisi tulikuwa tunaweza kula, mimi na familia yangu tulikuwa tunakula gunia 5 kwa mwaka. Mwaka ule tukavuna gunia 2. Katika siku gunia 2 maana yake nina upungufu wa gunia ngapi? Nina upungufu wa gunia 3. Katika upungufu wa gunia 3 zile gunia 2 tukaweka gunia 1 kwa ajili ya mkutano wa Injili. Nikabaki na gunia ngapi? Nimebaki na gunia 1 wakati mimi familia yangu nakula gunia 5. Tukasema Bwana, kwa kuwa tumekutolea kwa ajili ya mkutano, ili wewe utangazwe, ili jina lako liabudiwe, ili jina lako lisifiwe. Watu hawa hawajamjua Mungu. Kwa hiyo tunatoa hili gunia moja, tunaomba Mungu tusaidie. Walikuwa wanakuja wale paka, wakifika hapo nje wanapiga kelele, tunamwambia Mungu, badala ya kuleta walivyokusanya huko walikochukua kwa kwingine, waje wavilete hapa. Hawachukui vya kwetu kwa sababu tulitoa kwa ajili ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tulitoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda kwa Mungu, lile gunia tulikula mwaka mzima kaishi na huyo mama mchungaji na wageni wote waliokuwa wanafika, wanafika na kuingia na kutoka. Nyumba yetu wastani wa siku tulikuwa hatuwezi kukosa wageni watatu. Maanake kama wamekatiza siku 2 3 hawajaja, watakuja 5 6. Haleluya. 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 Unaona kutoa kwa hiari na moyo wa kupenda. Wewe kutoka hizo hesabu unaweza kufanyia haiwezekaniki, lakini inawezekanika kwa Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulikuwa tunapambana na wale chuma ulete, maana wale chuma ulete viazi walikuwa wanabeba, kuni wanabeba, mkaa wanabeba. Wewe unashangaa gesi imeisha haraka haraka, unaanza kugombana. Nyewe watoto mnachezea gesi? Hapana, hawajachezea. Vichache vilivyoletwa kuleta sadaka kwa Bwana ni lazima vipeperushwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakasirika ni baba, nakasirika na mama. Mimi naona na watoto wako hapa mnatumia mkaa ovyo ovyo. Hakuna. Ulitoa sadaka we mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheza na theory ya Mungu. Yaani mpango wa Mungu ndio mkakati ndio huu huu. Kwamba wewe ngoja sikujifanya mjanja, ngoja tupambane tu. Tutaona. Vijana wanasema kitaeleweka. Haleluya. Haleluya ni watumishi. Haleluya ni watumishi. Naongelea kwa hapa kwa habari ya kupeperuka tu. Kwa hiyo lazima vipeperushwe. Ni Mungu anayefanya hivyo. Wewe usiseme jana ameruhusu hivyo vichuma ulete, vipeperushe kila kitu kilichoko hapa. Adhabu nyingine. Anasema mbingu zitazuiliwa kutoa umande au zitazuiliwa kutoa mvua. Mwaka huu watu wakulima. Mwenyekiti wa majengo huyu. Wewe mwenyekiti huko. Ehe, mpunga ikoje kule Usama? Ni siri tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ulipata mpunga mwaka huu? Hajapata. Kwa nini? Mvua zimezuiliwa. Yaani Mungu anaamua anasema hawa jamaa kwa sababu hawakutoa mavuno, kwa sababu hawakutaka kufanya na mimi Mungu, sasa tunazuia mvua isije, tuone kama watalima huu mpunga wao. Nilikuwa nasikiliza wakulima wanasema mwaka huu, mwaka huu watu walimwaga mbegu za vitunguu yaani za kufa na kupona, ili wavune mamilioni. Mvua haikunyesha, kitalu kikayeyukia hapo hapo, na mipunga yao na vitalu vyao vikaishia hapo hapo. Usiniulize mimi kwa nini mvua imezuiliwa. Kwa nini mwanadamu tunafanya ukorofi na Mungu? Na wale wachache ambao ni waombaji hata hawaombi. Punga mikono ni waombe. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wamenyamaza kimya, sijui ndio wanatafakari kwamba aha, kumbe Mungu ndio tunavyochapwa hivi. Ndio. Kwa hiyo mtu wa Yerusalemu ukiamua, mimi nikasema tujenge dirisha, tufanye mchango, tufanye hiko, ukasema anatusumbua mchangani, kwanza tutagomea sisi, mambo yetu yatakuwa kimya kimya. Nilikuwa nafanya utafiti, nimeona hili kanisa watu wa kusini wako wengi sana. Sasa wale watu wa kusini ukikorofishana na mchungaji kidogo tu, kwanza hawaji kanisani, alafu wakija kanisani hawatoi sadaka. Tumkomeshe mchungaji. Huko unajikomesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nchi itazuiliwa kutoa matunda yake. Mstari ule wa 10. Nchi itazuiliwa kutoa matunda yake. Maana yake nchi, maana yake pale unapofanyia, pale kwenye ardhi unapofanyia mambo yako panazuiliwa pasitoe matunda. Maana yake matunda ni nini? Maana yake pasitoe faida. Unafanya pale, umeweka meza yako kwenye genge lako, umeweka meza yako uko sokoni, una duka lako unauza, au wapi popote penye ardhi unafuga, unafanya nini, hapawezi kutoa matunda yake. Maanake hatuwezi kuona faida. Kwa nini? Umeacha kutumikia Bwana, unajitumikia wewe mwenyewe na familia yako. Nijitetee tena kwamba ni Hagai akawa anawaambia Israeli kwamba nyie fanyeni tu jeuri yoyote mnayofanya hapa, popote unapofanyia kwenye nchi, hapata kukuletea matunda, hapata kuletea faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi kashangaa unafanya biashara yako huko, hakuna mafanikio, hata kama wewe ni mfanyakazi, maanake pale huwezi ukaona matunda ya ile sehemu unayofanyia kazi, yaani huoni faida. Yaani wewe umekuwa kama ni mwalimu unafundisha miaka mingi, huoni faida ya kutumikia. Ni daktari yuko na miaka mingi, haoni faida ya kutumikia. Wewe ni mwanajeshi na miaka mingi yuko hapo, haoni nini. Umeajiriwa na kampuni, lakini huoni faida yake. Kwa nini huoni faida yake? Kwa nini huoni matunda ya kazi unayoifanya? Kwa nini huoni matunda ya biashara yako? Kwa nini huoni matunda ndani ya familia yako? Ndio hapa sasa yamezuiliwa, na aliyezuia ni nani? Ni Mungu. Hebu punga mikono tena kama ninaeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo msikasirike, yaani leo mfurahi kabisa kwamba asante Mungu kwa sababu unatufungua watu wa Yerusalemu tuwe huru, tuanze kukutumikia kwa moyo mkunjufu na kwa amani kabisa tukutumikie. Na ukifika hapo wa Yerusalemu utaona, gusa tu hii madhabahu, utaona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatia joto au ataita wakati wa joto, ameorodhesha juu ya nchi. Mstari wa 11, juu ya nchi ataleta joto, juu ya milima ataleta joto, juu ya nafaka ataleta joto, juu ya divai mpya ataleta joto. Sisi tuko Dar es Salaam tulikuwa tunaona kwenye video watu wameposti nafaka ziko kule mashambani, mahindi yanakauka. Ni nani ameleta joto? Mungu anasema okay, lima, tutakutana tu, tutakutana tu. Natia joto, nikitia joto mazao yanaanza kukauka kabla ya muda wake. Ukiona yametokea hivyo katika nchi, ujue Mungu amekasirika. Ni Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea na anasema juu ya divai mpya, juu ya mafuta, juu ya kila kitu itoacho nchi, kinachozalishwa na nchi nitatia joto, na juu ya wanadamu nitatia joto, na juu ya wanyama nitatia joto, na kazi zote za mikono nitatia joto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mumeona hiki kinachotokea sasa hapa, nitatia joto. Wale Wakinga wenzangu zamani, wale Wakinga wenzangu zamani, Wakinga oye, Wakinga oye, wako huko ndani? Ah, asante sana. Wakinga zamani walikuwa wanasema mbongo mwako tono ndeti hela bado hela tiumi, hela tiumi ndio maana pesa zimekauka.
Sasa kwa nini hela zimekauka? Zimetiwa joto zikauke. Kwa hao walikuwa na tafsiri za hiyo wanasema bwana zimekauka. Kitu kinakaukaje bila kutiwa joto? Kitu chochote kikikauka maana yake kimetiwa joto. Kwa hiyo hao walikuwa na sahihi sana. Tukiwauliza hao Wakinga, mlikuwa mnatoa fungu la kumi? Unashangaa hao walikuwa hawatoi. Na ndio maana Mungu akakausha pesa mpaka na wenyewe wakajua kwamba hela kweli zimefanya nini? Zimekauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kunipiga marungu, sina mimi mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimejifunza kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya wanadamu tunatia joto. Kuna madaktari huko, manesi wako huko, na manesi wako hawapo leo, na madaktari hawapo. Lakini nasema yani unaugua, yani Mungu akitia joto unaugua, na tukikupeleka hospitalini tunakuwekea pima joto, tunakuta juisi 40 43. Tunasema no, hali ya hatari sana. Sisi madaktari, hali ya hatari sana. Tunakuanzishia dozi chapu chapu. Zikiisha tu hela zako ulizokuwa hujatoa kanisani, zikiisha tu unapona, unaenda nyumbani. Ukitafuta tena nyingine, tunatia joto tena mwili. Hatukutia kwako, tunatia kwa shangazi, tunatia kwa mjomba, tunatia kwa mama mkwe, tunatia kwa mama, tunatia kwa mtoto. Ziishe tu. Zikishaisha unapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipi? Mwaka huu mambo yameenda vibaya. Kwa nini yameenda vibaya? Ni kwa kumugusa mama. Ehe, ilikuwaje? Umemugusa mama, yaani hata mtaji wote umefilisika. Alitiwa joto. Kwa nini wewe hutoi fungu la kumi? Kwa lazima tutafute hela. Yaani Mungu anatafuta njia ya kukuchomoa tu hela zako kwa sababu humtumikii. Haleluya. Haleluya watumishi. Haleluya watumishi. Mshangilie Mungu watumishi wa Bwana. Wanyama wanatiwa joto. Yaani ingekuwa ni semina ningekuwa na muda mzuri wa kufafanua vitu kwa undani. Leo naweka tu msingi. Kwa hiyo wanyama wanatia joto. Umepanda wewe umefuga ng'ombe, halafu hawatoi maziwa. Mashudu umelisha, halafu na majani umelisha vizuri, na mashudu umewapa. Unaenda kukamua, ng'ombe hana maziwa mazuri. Umelisha kufuga kuku wako, umewalisha vizuri, lakini hawataki. Wewe na kideri, wewe tutatia joto, tutaleta kideri wiki hii. Tutaleta sijui nini makoti, wavae makoti yale. Sijui nini. Yaani tusugue hawa kuku na joto letu, tutie joto, wasitage mayai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wafugaji, Bwana Yesu asifiwe. Umefuga nguruwe, tunatia joto, kanapita kakipindupindu ka nguruwe, sha, wote wanakwisha. Mara hapa umekufa, hapa umekufa, hapa nini? Mungu ametia joto, ulileta fungu la kumi la nguruwe. Sasa mchungaji hatukuleta. Kwani tusitie joto? Yaani mimi nimekaa upande wa Mungu, si nimevaa hapa, niko namwakilisha Mungu. Tunatia joto. Ng'ombe hawatoi maziwa. Unasema mimi naona hapa kuna mkono wa mtu, dawa yake niende Kirando. Oh. Au niende Kongo. Ukafanyaje? Niende kwa mganga. Ufanyaje? Uzindike. Okay. Mganga ana nguvu ana nguvu kuliko Mungu. Mungu anasema oche, acha cheza na haka kamganga kake. Joto litabaki liko pale pale. Anaona yule bwana, nilienda kwa mganga, anaanza kutoa nasibu. Nilienda kwa mganga kwa rafiki yake anayempenda. Nilienda kwa mganga, ehe, amezindika zizi lako, ehe, lakini bado yule ng'ombe hatoi maziwa, ehe. Kwa hiyo tunaona yule mganga alikuwa ni tapeli tu, alikuwa ni tapeli, lazima tumuingize kwa matapeli. Hela zako zitoke ziishe na kuku waendelee kufa vile vile. Kama ni sungura, kama ni nini, kila aina ya mnyama wanatiwa joto. Ni ng'ombe, ni kondoo, ni mbuzi. Wewe umefuga mbuzi mwaka mzima, halafu hawazaliani na dume lipo. Tunakamata wewe, tunakamata wasitoe, wasizaliane. Punga mikono watumishi wa Bwana. Punga mkono watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kwa hiyo mzunguko wa biashara tunakamata. Tukikamata mzunguko wa biashara hauwezi kwenda. Utaendaje? Haleluya nyewe watumishi. Haleluya nyewe watumishi. Alafu kule kwa Malaki 8 mpaka 9 anasema tutapata laana, tutalaaniwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akiona sisi tunaendelea kucheza, anafungulia ile ya Malaki, anasema badala ya kufungulia madirisha ya mbinguni, mimi nafungulia nini? Nafungulia laana. Wewe unabaki unasuasua, kizazi chako kinabaki kinasuasua, unakuwa ni mlolongo wa laana. Kwa hiyo hatuwezi kuchomoka mikononi mwa Mungu kama tumekubali kuja kanisani, tumekubali kuja kusali, lazima tumtumikie Mungu kwa sadaka zetu ili tusipate laana. Na hii laana kwa Malaki anasema mnaniibia zaka nini? Mtamwibia Mungu nini? Halafu akajiuliza, mnasema tunamwibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka. Mungu akasema mnaniibia zaka, leteni zaka kamili ili kuwepo chakula katika nyumba yako. La sivyo hamkufanya, natuma laana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtaona kwa Malaki 3:8 mpaka 9. Aliyepaona basi asome hata kwa sauti tusikie. Njoo huku mbele. Njoo huku mbele, somee, mpe mic. Mpe mic hapa. Asante sana madam. Asome msikie hiyo laana. 3:8 hadi 9.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibii mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimwibie Mungu. Wale waliokasirika pamoja na mimi, kumbe wewe tulikuwa tunakasirika Mungu tunamwibia. Na Mungu anasema okay, mnafanya mchezo gani? Mnaniibia ninyi nyote. Yaani ninyi nyote mnanijaribu mimi Mungu, eti mnajaribu kuniibia. Umejua nyinyi, mmeiba kwa mmejua kama mnaniibia. Sasa ngoja niwaambie kwamba mkiniibia tu ninatuma laana. Nani anapenda laana huko ndani? Mimi siipendi. Kuna mtu anayependa laana? Na katika mila za Kiafrika tulikuwa tunakimbia sana, wanasema wewe ogopa sana kupata laana, laana kutoka kwa wazazi, laana kutoka kwenye ukoo, laana, yaani tulikuwa tunaikimbia. Lakini Wakristo kwa nini hatuiogopi laana ya Mungu? Laana ya Mungu ni kubwa kuliko vile ambavyo sisi tunaiona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia wana Yerusalemu, tukitaka kuwa na uchumi mzuri, tukitaka kuwa matajiri wazuri, tukitaka kuwa na nguvu za kiuchumi, lazima turudi madhabahuni tumtumikie Mungu kwa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatoa sadaka, nini faida yake? Anasema kila kazi utakapokuwa unafanya, Bwana atakuwa pamoja nawe. Uko kwenye biashara yako ya duka, Bwana anakuwa pamoja nawe. Au unalima, Bwana atakuwa pamoja nawe. Unafuga, Bwana atakuwa pamoja nawe. Sio mimi ninayesema, ni Hagai 2:4. Bwana atakuwa pamoja nawe katika kila kazi unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hagai 2:4. Atakuwa na wewe kila kazi unayofanya, kwa kuwa umejiambatanisha na madhabahu yako, kila kazi unayofanya anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema ataamuru baraka ikupate. Anaamuru, anasema we baraka nenda kwa mchungaji, we baraka nenda kwa Amani, we baraka nenda kwa Susana, we baraka nenda kwa yule Mkristo, nenda kwa yule mama, nenda pale dukani. Yaani yeye anaamuru baraka, nenda pale dukani, nenda pale kwenye zizi, nenda pale kwenye shamba, nenda pale kwenye mboga mboga, nenda pale. Yaani anaamuru Mungu tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawapitisha kwenye maandiko, Kumbukumbu la Torati 28:8. Anaamuru baraka, yaani anatoa oda, yaani anaamuru, anatoa oda. Nenda we baraka, nenda kampate huyu kijana, kampate huyu msichana, kampate huyu baba, kampate huyu mama. Ndoa yake inasumbua, hebu nenda kaweke baraka pale. Ehe, kitu gani kinasumbua? Nenda kaweke baraka pale. Ni uchumi unasumbua, nenda kwa baraka. Huyu masikini unamsumbua, nenda kaweke baraka pale. Bwana Yesu asifiwe. Anamtuma nani? Anamwagiza malaika wake, anakuja anafanya. Unayajua wapi haya mchungaji?
Yakobo Bwana alipokuwa ameweka nadhiri yake kwa Bwana, halafu yule Labani anamdhulumu mishahara yake, anasema okay, amesemaje safari hii? Tulikubaliana wenye madoa madoa amenidhulumu. Anasema katafute fimbo, chana. Ukichana anakuta wanamilia milia, anasema kachomeke pale wanapokunywa maji. Wakichomeka pale wanapokunywa maji wale kondoo na mbuzi, watakapozaliwa wote wanamilia, ili iwe mali ya Yakobo. Yaani Mungu anatenda kazi pamoja na Yakobo. Halafu linakuja Labani linamdhulumu. Amefanyaje? Amedhulumu. Amekudhulumu wenye milia Sasa labda wakizaliwa wenye baraka, na anajua wenye baraka hawatazaliwa. Yaani Labani anajua kabisa hawatazaliwa. Mungu anamwambia Yakobo, wewe kachomeke fimbo pale mtoni. Anaweza anachomeka fimbo. Watakapozaliwa wote wana baraka baraka. Hey, anaona wivu tena, anamdhulumu tena mshahara wake. Mungu hakuacha kufanya kazi na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ninachosema, Mungu anafanya kazi na wewe. Huyu anadhulumu, huyu anafanya. Kwa hiyo kuna wengine wamedhulumiwa mitaji yake, lakini nataka nikwambie Mungu ataleta upya. Hata kama umedhulumiwa jana, ataleta mtaji mpya. Mtu alidhulumu kwenye biashara yako, Mungu ataleta mtaji upya. Ulianguka kilimo mwaka huu, mwaka mwingine utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio biashara ya kufanya na biashara na Mungu. Mungu anafanya pamoja na wewe. Mungu anasema Roho wa Mungu atakaa kati yetu. Hagai 2 mstari wa 5. Atakaa katikati yetu. Atakaa katikati yetu. Roho wa Mungu atakaa katikati yetu. Atakuwa anatufundisha, atakuwa anatukumbusha yote, atakuwa anakuepushia mambo Mungu. Maana yake tulisema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Kutoka 25 mstari wa 8 anasema atakaa kati yetu. Na katika hiyo 25 mstari wa 3 mpaka wa 7, mstari wa 3 mpaka wa 7 anasema Mungu aliwaambia mtoe. Katika Kutoka ambia aliye na dhahabu atoe, aliye na vito atoe, aliye na nyuzi nyekundu aliyetoe, aliye na nyuzi za zambarau, maana naongea na wakulima wa pamba, aliye na nyuzi za zambarau atoe, aliye na kondoo atoe, aliye na mbuzi atoe. Mtaenda kusoma nyumbani hiyo 3 mpaka 7. Ameorodhesha vitu vya kutoa na vitu vya thamani utoe. Yaani hata kile ambacho nakiona wewe ni cha thamani kubwa ndani ya maisha yako, kwa nini usikileta kwa Mungu? Ukasema mimi natambua pale katika madhabahu na naenda kuweka kitu cha thamani pale kanisani kwangu, nataka nikaweke kitu cha thamani. Kwa nini usifanye hivyo? Unapofanya hivyo ndivyo Mungu anasema basi Roho yeye atakaa katikati yetu, atakaa katikati yetu. Sasa Mungu amekaa katikati yetu. Kwa hiyo kakija kale kachuma ulete, anakapiga tu po kichwa, anakongosoa tu, weka chuma ulete, ukapaka umekuja hapa pa kanakuja. Kwa hiyo kama wewe amekuja kachuma ulete, kanakuja kuchukua kwa njia ya cheji, badala ya ile kuvuta za kwako zinatoka na za kwake zinakuja kwako wewe ulio wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe una Mungu mkubwa kuliko wa chuma ulete wa kwake. Mshangilie Bwana Yesu. Anatamba na kachuma ulete ka Kongo, mimi ninaye Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio ninaye huyo. Ameleta na kachuma ulete ka kutoka nje, si niliwaambia kale kajamaa kanalinda gari. Kila ukitaka kugonga hakagongeki. Halafu akaenda kumwambia mwenye gari, kuna kamzee keupe kako kule mbele. Ehe, niliona mmeenda kwa mganga kule Tanga. Ehe, anaambia hata kawezekaniki. Hata mkienda Sumbawanga hakawezekaniki. Hata mkienda wapi hakawezekaniki. Mimi nilikatoa India. Yaani Mungu aliyeumba India, aliyeumba Tanzania ana nguvu kuliko hata hao miungu mingine wote. Bwana Yesu asifiwe. Unachezea Sumbawanga wewe. Mimi nawashangaa nyewe mnaishi. Mimi niliposema mimi mchungaji kutoka Sumbawanga, wakasema hey, nikakuta watu wanarudisha kifua nyuma. Hey. Nikasema sikilizeni, tatizo nini? Niko pale Kimara. Tatizo ninyi mmezoea kusikiliza mabango ya waganga kutoka Sumbawanga. Sasa tuko na wachungaji tunapiga injili kutoka wapi? Sumbawanga. Njoo mtusapota. Kama mko na wachungaji tutakuja. Maana tutajua ulinzi huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimwambie mtu habari ya Sumbawanga. Wakasema Sumbawanga nini? Nikasema maana yake tupa uchawi. Sumba tupa. Wanga uchawi. Si ndio tafsiri yake?
Kwa hiyo tupa uchawi wako. Wakasema okay. Ndio maana watu wanasemaga kuna mwanga nyuma, wale wa magari spidi wanaona kuna mwanga nyuma, maana kuna mchawi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sumbawanga inatisha katika nchi hii, inatisha sana. Lakini tunasema sisi Mungu wetu anatisha kuliko Mungu wapi? Wa Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Mungu atakuja kila neema kwa wingi, atatujaza kila neema kwa wingi. Wakorintho wa pili 9-8. Atatujaza neema kwa wingi. Umekosea, atasema bahati mbaya mtoto wako amekosea na amefanya toba, kwa hiyo ngoja nimpe neema. Akikupa neema, maanake unalindwa. Ulikuwa ni wa kupata ajali, maanake umelindwa. Ulikuwa ni wa kuibiwa, maanake unalindwa. Ndio maana ya neema. Ulikuwa ni wa kuugua, Mungu anapishilia mbali magonjwa. Ndio maana ya neema. Ilikuwa kuna usumbufu utakiwa utokee, Mungu anaupisha. Ndio maana ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Akisema Mungu akitujaza neema, maanake sisi, yaani pale ambapo hatukustahili, kuna kitu nashangaa mwaka huo kimeleta mafanikio wewe bila kujua. Ni kwa nini? Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Tutakuwa na riziki ya kila namna siku zote. Kwa hiyo kama riziki ya kila namna siku zote tutakuwa nayo, sio mimi nayesema. Wakorintho wa pili 9:8, tutakuwa na riziki za kila namna. Ukienda kusoma nyumbani, kaa taratibu usome. Tutakuwa na riziki za kila namna. Kwa hiyo kama tutakuwa na riziki ya kila namna, Mungu anajua mimi nahitaji nini, kwa hiyo atanipa riziki. Kwenye sala Baba yetu tunasema utupe leo riziki yetu. Anajua mimi nataka nini ndani ya moyo wangu, kama ambavyo katekisimu ndogo ya Dr. Martin Luther inavyotufundisha na kufafanua kwamba riziki, mahitaji ambayo Mungu anahitaji, mimi ninayahitaji, anayajua. Mahitaji ambayo wewe unahitaji, Mungu anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila siku atakuwa anatupa sisi riziki zetu. Ndivyo anavyofafanua Paulo. Anasema tutazidi katika kila tendo jema, pia tutakuwa ni watu wa kujifunza kutenda mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa Malaki mstari wa 10 anasema tutafunguliwa madirisha ya mbinguni na kumwagiwa baraka mpaka nafasi haitatosha mahali pa kuweka. Maana yake unakuta nyumba yako ni ndogo, nyumba yako ni ndogo, yaani kwa sababu umepata faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja alilima kitunguu akasema, nimekuta nilisafiri, niliporudi nikakuta benki limejaa hela, sikuamini, sikuamini. Yaani mimi nitamchukia sana, tena nakucha na uso, nitamchukia sana mtu wa usharika wa Nazareti akiwa mvivu wa kufanya kazi. Maana maandiko yote niliyosoma hapa yanaonyesha kwamba ukimtumikia Mungu yeye anaanza kukubariki kwenye kazi unayofanya. Sasa ukiwa mvivu wa kufanya kazi, mimi nitakukasirikia kweli, utapata wapi baraka? Mimi sio mchungaji wa kuning'iniza funguo niseme pokea gari. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio sheria ya kusema njoo kanyage mafuta ndipo barikiwe. Wako huku wanakimbilia kwenye mafuta. Sharti liko hapa Bwana. Sharti liko hapo tena zuri kabisa. Tumikia madhabahu ili Mungu afanye pamoja na wewe. Akufungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Akifungua madirisha ya mbinguni anakumwagia baraka. Kama ni dukani anamwaga baraka. Kama ni shambani anamwaga baraka. Kwenye ndoa anamwaga baraka. Kwenye mahusiano anamwaga baraka. Kila wakati anamwaga baraka yeye Mungu. Sio mimi ninayesema, ni yeye anasema nitamwaga baraka. Sasa kwa nini yani zimwagike wewe ushinde kudaka? Yaani wewe unaenda kudaka hewani, daka funguo, na daka funguo, halafu endesha gari, unaendesha. We, Mungu anasema atafungulia madirisha atakapoanza kumimina baraka yeye, ndio lake wewe. Unadakaje hizo baraka ukafanya kazi kubariki pale. Haleluya nyewe watumishi. Haleluya nyewe watumishi. Mimi kijana sina uwezo wa kujitegemea, nini? Ushindwe mchicha, kulima bustani ya mchicha ushindwe. Yaani ardhi ipo, matete yapo, halafu miti ipo ya bure, halafu ushindwe kulima bustani, utuletee mchicha, utuletee Chinese, utuletee figiri, utuletee mnanaa, ushindwe, utuletee mboga mboga, alafu tutaenda fungu la kumi. Umekaa tu kijana ufanye kazi na miguvu yako na misuli ya kila siku natufanyia mazoezi. Wakatala akasema kwani tunataka tusima misuli yako, tunataka hela. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mama wa nyumbani, mimi walikuwa wakiniuliza mke wako anafanya kazi wapi? Nasema anafanya biashara. Ah, kumbe wewe umeoa golikipa. Nasema mke wangu sio golikipa. Hakuna mke golikipa bwana. Zamani walikuwa wanasema golikipa. Siku hizi wanawake ndio wenye hela kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake jipigie na kigelegele basi. Wewe mwanamke gani unakaa tu nyumbani? Kila siku mtegemee baba atakuletea hela. Yaani baba atakuletea na fungu la kumi. Wewe umekaa tu hapo nyumbani, unafanya nini? Na nyewe wanaume mnaozuia wanawake wasifanye shughuli, mshindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, wanaume wanaozuia wanawake wasifanye shughuli washindwe kwa jina la Yesu. Huo ni wivu mbaya. Ukifa kesho. Anasema hapo sasa. Yaani ukifa kesho inakuwaje? Alafu huyu mama baki anahangaika na watoto, wewe umemzuia asifanye kazi. Anajuaje kutoka kujichanganya na wenzake ili afanye? Aliyekwambia tunamkamata mwanamke kwa wivu na kumfungia ndani ni nani? Alafu wewe umeenda mjini, alafu umemfungia mwanamke ndani. Alipotoka umeweka na kamera. Kwani akitoka hawezi kuja mtu mwingine hapo nyumbani. Ushindwe na mawazo finyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Ruhusuni wanawake waje kwenye maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka watu wachape kazi. Wanawake unashindaje kutenda beseni, unatembeza mboga, ushinda kuweka mkaa hapo, unaanza na kisado kimoja. Aliyekwambia lazima wewe na gunia ni nani? Anza na kimtaji kidogo kidogo, unaendelea kukua polepole. Anza na kuku mmoja, utaendelea kukua polepole. Anza basi na sungura mmoja, utaendelea kukua polepole. Shinda kufuga hata sungura. Ah, yaani kule Ukinga walikuwa wanasema yaani umeshinda hata kufuga sibilisi. Yaani hata sibilisi umeshindwa kufuga wewe. Yaani kwetu kule Ukinga yaani wewe ukiwa maskini hata sibilisi huna. Tutakucheka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakika leo ametuandama. Anatoa mifano ya kwetu kukingana. Yaani hata sibilisi umeshindwa. Unashindwa na wale wanazaliana usiku na mchana, wanazaliana. Unashindwaje? Sibilisi moja shilingi ngapi? Kwa huko Sumbawanga. Hakuna waliofuga sasa. Unaona? 10,000 anasema. Sasa uona sibilisi watano tunasema mchango wa 20,000, sibilisi wawili tu umeshatoa mchango. Alafu nabaki sina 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 sina. Sina ndio lugha gani? Wakati sibilisi moja tu, halafu anakula vimajani, tunaenda kuokoteza vimajani tunaweka hapo. Kwani tumesema kule mabondeni hakuna majani? Nenda huko kwenye mito huko, majani yamejaa tele. Halafu kijana amekaa tu hataki hata kufuga. Halafu mahali padogo tu kwenye kona unawekea tu mabati hivi, kama ni vibao mbao, umeshindwa si hata matofali panga tu hapo. Halafu wawekee majani waendelee kuzaliana, halafu uje utoe fungu la kumi huko. Unanikasirikia nini sasa wewe kijana kama unaliweka uvivu nyumbani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi msichana nategemea wakaka wanipe hela, ushindwe kwa jina la Yesu. Unakaa kupokea hela virusharusha tu hivyo, ushindwe hata kumtumikia Yesu, unategemea tu virusharusha. Funga hata vikuku hapa nyumbani. Amekasirika mchungaji sasa. Hapana. Nataka watu wafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili wamwagiwe nini? Mwanake hizo baraka. Na mimi mwenyewe nafuga. Sasa si kwamba ndio nimekaa tu nawahimiza nyinyi alafu mimi sifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Subiri tulete mavuno, hatujapukuchua. Muone kama mchungaji na kumbe na yeye akihimiza mavuno na yeye analeta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mkija hapo mnasikia mama mchungaji yuko wapi? Yuko shamba, watu wanashangaa. Alikuwa anaishi Mpanda. Halafu sasa hapa Sumbawanga anaendaje shambani? Amefika hapa anaenda shambani. Tumenunua shamba. Mwalimu alienda siku moja akafika huko akaanza kuchanganyikiwa. Mchungaji, kumbe una shamba Sumbawanga, mtu unakaa hununui ardhi, umekaa katu. Yaani umejenga hiyo nyumba yako umesharidhika, hununui mashamba. Waje Wachaga, waje wa Masai, waje wa Kenya wanunue ardhi Sumbawanga, wakati wewe Sumbawanga umebaki tu unaangalia macho. Hutaki kuwa na kipande hata cha nusu eka, cha eka moja cha ardhi. Nitawachapa fimbo nyie. Yaani mimi mchungaji Nimetoka kule Katavi nije nunue ardhi hapa, alafu wewe umekaa tu wa Sumbawanga unasema mimi sina interest ya kilimo. Weka basi ardhi, yaani wewe nunua shamba liache, nunua kiwanja kiache, utake kulima nunua shamba lakini liache, kodisha kwa watu basi, si utapata fedha? Haleluya, haleluya. Wabarikiwe wale wafanyabiashara wanashinda sokoni, lakini wananunua mazao wanaweka sitoo. Wabarikiwe sana, maana huko ndiko Mungu anakuweka baraka. Wengine wanahangaika na kununua huko, wengine wanafanya kila kazi ambayo wanafanya, Mungu ndio anayetaka baraka weke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho niseme kwa kumalizia, Yeremia akasema, akaulizwa unaona nini? Akasema ufito mlozi. Ah, unaona ufito mlozi? Akaambia Mungu akamwambia unaona vema, umeona vema, ila mimi naliangalia neno nipate kulitimiliza. Yaani mimi Mungu naliangalia neno nipate kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno limesema nitaleta laana, laana inakuja. Nitaleta joto, joto litakuja. Nitavipeperusha, vitapeperuka kweli. Sasa naliangalia neno. Punga mikono. Bwana Yesu asifiwe. Analiangalia neno. Akasema sasa mimi niseme hivi. Ukiona vema kutokutoa sadaka, sawa. Umeona vema wewe. Ila Mungu ataliangalia nini? Neno lake. Nimekueleza hasara, nimekueleza na faida. Ukiamua kukaa kwenye hasara ni wewe. Ukiamua kukaa kwenye faida ni wewe. Leo mtu wa Yerusalemu umewekewa kuchagua, ukae upande gani? Upande wa faida, upande wa vipigo. Nimekueleza wazi. Lakini neema ya wana wa Israeli katika Hagai ile 1 mstari wa 12 mpaka 14 anasema wale watu waliposikia yale maneno, waliposikia maneno ya Hagai, waliposikia maneno ya mchungaji wale wa Yerusalemu, yaani wale wa Yerusalemu waliposikia maneno ya mchungaji. Sasa hawa wanasema waliposikia maneno wakatii sauti ya Bwana Mungu wao, yaani huyo Mungu wa Israeli, wakatii sauti, halafu wakaogopa mbele za Bwana, wakasema kumbe tunaweza tukapata hasara ya namna hii, kumbe tunaweza tukapata fimbo za namna hii. Wakaogopa wale watu, walikaogopa, halafu wakasemezana wao kwa wao. Napenda na Wayerusalemu wafikia hapo, waisikie sauti ya Bwana, halafu wamuogope Mungu wao wanayemtumikia, ambaye amewaleta katika ibada hii yeye mwenyewe, muogope. Halafu walipoogopa hao wana wa Israeli, maandiko yanasema wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao, katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Tukisema Bwana wa majeshi maanake ni vita. Kila vita inayokuja kwako Bwana anaipiga. Ikija kwa watoto anaipiga, ikija kwenye ndoa anaipiga, ikija kwenye shamba anaipiga, ikija kwenye biashara anaipiga. Yaani Bwana anakuwa anaipiga tu hiyo vita inayokuja kwako, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliambiwa Yesu uwezo wa kifalme uko begani. Maanake kama ni bega hapa la nyota limechafuka, limechafuka bega lake, hakuna mshindani Yesu. Hawa ndio wakaenda wakamtumikia Mungu wa majeshi ambaye ni Mungu wao, wakaenda wakamtumikia. Na tamani wa Yerusalemu ambao watasema tumesikia neno, sasa tutaamuka twende tukaitumikie Bwana ya Bwana, nyumba ya Bwana wa majeshi aliye Mungu wetu, tukamtumikie tu. Natamani iwe hivyo. Wangapi wamesikiliza hilo neno na wako tayari ili niombe pamoja nao, ili niombe pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema, sina wema wa kutosha. Oh, kwake Yesu, kwake Yesu, nasima sifa yemo, yemo, sana, sana, yemo. Njia Iwe
Iwe ndefu yeye hunipa wokovu.
Mawimbi
Mawimbi
bondeni
yamenipita,
kwake Yesu,
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
nasima ndiye ni salama, ndiye
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, ni salama, damu yake
Damu yake na sadaka yake
nasema nasema yote chini
yote chini ya kiisha Mwokozi ananitosha.
ya yakiisha kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nasima ndiye salama, kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye